Pilato wa Simba na Azam Mzizima Dabi, Ramadhani Kayoko kukutana na Rungu. Wakati ubao wa uwanja wa CCM Kirumba Februari 9, 2024 ukisoma Simba 1-1 Azam FC na wababe hao wawili kwenye Mzizima Dabi kugawana pointi 1-1. Gumzo kubwa imekuwa ni mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ambaye anatajwa kwamba ile presha ya Mzizima Dabi kama ilimshinda hivi. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo huo wa Mzizima Dabi ambao ulikuwa ni wa kiporo ulipelekwa kuchezwa uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu Simba walikuwa ni wenyeji na hawakuwa na chaguo la kupeleka pale Azam Complex kwa kuwa ingekuwa ni ngome ya Azam ambao ni wamiliki halali wa uwanja wa Azam Complex. Katika mchezo huo mabao yalifungwa kila kipindi bao 1-1, ambapo Azam FC mkali wao Prince Dube alipachika bao dakika ya 14 na bao la Simba likawekwa usawa na Clatous Chota Chama dakika za jioni katika dakika ya 90 kwenye mchezo huo, wakati watu wakiamini kwamba huenda Simba ingepoteza mchezo wake katika mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kwamba vilileta gumzo kwa watu, wachezaji wenyewe nao walionekana wakilaumu, hasa kwa upande wa Simba, ilikuwa ni moja ile ya penati ambayo inatajwa ilisababishwa katika kipindi cha pili kwa mchezaji Pa Omar Jobe kuonekana amechezewa faulo ndani ya 18, lakini mwamuzi Kayoko akaigomea na mpira ukaendelea kama kawaida. Ukiweka kando hilo, pia katika dakika za lala salama, wakati Simba ikitafuta bao, Luis Miquissone akiwa ndani ya 18 akiwa amejiandaa kupiga shuti kuelekea lango la Azam FC, mwamuzi alidai ameotea, jambo ambalo liliwafanya wachezaji wa Simba kulalamika. Ulikuwa ni mchezo uliotawala kasi, nguvu na kila timu kutafuta ushindi, huku kadi za njano zikigawiwa kama njugu. Miongoni mwa wachezaji walioonyeshwa kadi za njano ni pamoja na Daniel Amoah wa Azam FC pamoja na Clatous Chama wa Simba. Presha ya mchezo ilikuwa kubwa kwa kila timu, huku kila mmoja akitamba kusaka pointi tatu ili kuweka gepu na mpinzani wao ambaye anaongoza ligi Yanga, lakini mwisho wa siku wote wakagawana pointi 1-1 kwenye Mzizima Dabi. Baada ya mchezo huo, uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa yaliyopita yamepita na sasa hesabu zao ni kusonga mbele, huku akiweka wazi kwamba wachezaji wanastahili pongezi kwa kuwa walipambana. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali amesema kuwa hayo yamekwisha, hivyo nguvu zao kubwa ni kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Geita Gold unaotarajiwa kuchezwa Februari 12, 2024, ambao utakuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili.